Lakini pia tunatumia semina hizi kupata maoni ya namna ya kuboresha huduma zetu, lakini kupata pia changamoto walizo nazo kwenye kufanya biashara zao. Ili lengo ni kuhakikisha kwamba TRA na wafanyabiashara tunakuwa na mazingira rafiki yatakayowafanya wao waweze kulipa kodi kwa hiari, na kwa namna hiyo tuweze kupata mapato ya serikali, tuweze kugharimia miradi ya maendeleo na nchi yetu iweze kuendelea. Ndio lengo kubwa la semina yetu ya leo. Tuliposikia kwamba kuna changamoto, kweli zipo changamoto za mifumo. Mifumo imekuwa wakati mwingine inaleta inakuwa haipatikani, lakini serikali inalifahamu hilo na kwa kiasi kikubwa imehakikisha imelibeba, na mwaka huu imeweka uwekezaji mkubwa sana kwenye eneo la mifumo, na ni imani ya Mamlaka ya Mapato kwamba mpaka mwaka huu unapoenda kuisha mwaka huu wa fedha, swala la mifumo huenda likawa ni historia katika taasisi yetu. Ni kweli kwamba tumekuwa na changamoto za magendo kutokana na ukweli kwamba Kilimanjaro inapakana na nchi jirani na ina mpaka mpana ambao uko wazi, na tumekuwa na vikosi vya doria kwa maana ya watu wa FAST ambao wamekuwa wakifanya doria mara kwa mara, na baadhi ya bidhaa zimekuwa zikikamatwa na wahusika wamekuwa wengine wakilipa adhabu, wakipewa adhabu. Lakini pia wakati mwingine kuna baadhi ya vyombo vimekuwa vikitaifishwa. Nitoe wito tu kwamba sio lengo la serikali kuharibu mitaji ya watu, lakini wafanyabiashara ni lazima wafanye biashara zao kwa kuzingatia sheria na taratibu. Na uzuri ni kwamba tunavyo vituo vya kiforodha ambavyo ni rafiki na ambavyo vina taratibu ambazo ni rafiki sana. Maana nimekuwa nikiona wakati mwingine bidhaa zimekuwa zikitaifishwa, tumekuwa tukiona wakati mwingine vyombo vimekuwa vikitaifishwa, na kwa namna hiyo kuwaacha baadhi ya wananchi kwenye umaskini mkubwa sana. Lakini pia kumekuwa na changamoto kwamba bidhaa hizo ambazo zinaingizwa nchini tunakuwa tuna uhakika na ubora wa bidhaa hizo kwa ajili ya afya za walaji. Lakini pia bidhaa hizi zimekuwa zikisababisha kusiwe na ushindani rafiki kwenye soko. Kwa hiyo kutokana na mazingira hayo tumekuwa tukihakikisha kwamba kila mwananchi ambaye anapaswa kufanya biashara kutoka nje ya nchi anazingatia sheria za forodha, ili mwisho wa siku kuwe na ushindani halali kwenye soko, lakini pia kulinda afya za Watanzania. Lakini pia tumekuwa tukiona kwamba kuna changamoto pia ya washiriki wa hizi biashara za kuingiza magendo nchini, kwamba wakati mwingine unakuta kuna baadhi hata ya mama zetu ambao pia wanashughulika kwenye biashara hizi za magendo, na wakati mwingine kutokana na taratibu zilizopo za kiforodha, wengi wamekuwa wakiathirika sana mitaji yao kutokana na kushiriki kwenye biashara, kwenye shughuli hizi za magendo. Kwa hiyo nitoa wito pia kwamba mama zetu tunawapenda, lakini ni vizuri wakafuata taratibu, kwa sababu tumeweka utaratibu ambao ni mzuri, ni rafiki kwenye boda zetu, waweze kupitisha bidhaa zao kwenye njia sahihi ili waweze kufanya biashara na kwa namna hiyo waweze pia kuendelea. Ni kweli kwamba tuna changamoto ya magendo bado ipo kwa kiasi, lakini tumekuwa tukidhibiti. Tunavyo vikosi ambavyo vinafanya doria ya mara kwa mara, na kwa namna hiyo naweza kusema kwamba bado yapo, lakini sio kwa kiwango ambacho ni kikubwa, kutokana na kweli kwamba kikosi cha FAST kinafanya kazi kubwa sana.